Watu wangu kumekucha. Hey, Obinna. We guys, baby number 5. Hey, we guys, Obinna have introduced baby number 5 and baby mama number 4. Guys, who does that? Let me tell you guys, mimi hata nimesikia tu kucheka nikasema kweli watu sijui watajificha wapi. Watu wenye mlikuwa mnasema hey, demu wa Facebook, hey, oaneni na Oga Obinna. Sasa mko wapi? Mko wapi? Mlikuwa na akili mzuri, acheni kwanza ni watukane. Mlikuwa na akili mzuri mkiambia demu wa Facebook aolewe na Oga Obinna. Mtoto wa wenyewe na and the way she's very very young, mlikuwa mnataka akae kwa stress. Niambie saa hizi demu wa Facebook kama angekuwa ashaoana na Oga Obinna, alafu aletewe mtoto, unasikia that kid, ule mtoto hata alikuwa amezaliwa ile time yenye homecoming ya demu wa Facebook, huyo mtoto alikuwa ashazaliwa, alizaliwa before na miezi 4. Imagine. Alafu nyinyi mnashinda hapa mkibishana na mimi, nawaambia hapana, demu wa Facebook hafai kwenda kwa zile stress za wale watoto. She's still very young. Wale watoto ni watoto wakubwa, hawatawahi mheshimu. Nikawaambia guys, do you remember time yenye demu wa Facebook aliendanga kule kwa Oga Obinna? Kale kasichana kadogo kanaitwa Lola. Ya, kakaulizwa sijui kama kanampenda, akasema hapana, hawampendi. Eh? And guys, nyinyi nashinda hapa nikiwaambia hiyo ni kipindi yenye wanacheza. Acheni kushinda hapa mnajistress. Ati oh, they are lovers. Ona venye wanashikana mikono vizuri. Si muoe, muoe. Sometimes pia nyinyi tumiangeni akili. Si kila kitu yenye mnaona kwa mtandao it's real. Saizi hata ndio nimekuja kusema na mlikuwa mnasema ati demu wa Facebook aolewe na Oga Obinna. Niambie saizi demu wa Facebook angekuwa analilia wapi? Hmm? Niambie angekuwa analilia wapi? 'Cause unasikia kuwa ule msichana alipatanga mimba. Ule msichana alipatanga mimba. Yaani walienda waka have sex alafu wakaachana na Oga Obinna. Msichana akaenda kwao ako na mimba, akakaa kwao mpaka akazaa, akalea mtoto 4 months. Oga Obinna aliambiwa na mtu mwingine, akaambiwa you know what, ule msichana mwenye mlikuwa na yeye alizaa na ako na mtoto wake. And he was like, yo, wewe unasema nini wewe? Huyo msichana hajai niambia. Kumbe na yeye Oga Obinna walikuwa wameplan na ule msichana wasizae mtoto. Ule msichana naye akajua lazima nipate mtoto wako, lakini sitakwambia. Maybe utakuja kusikia na watu wengine ama utapatana na mtoto uone anakufanana, lakini mimi nitapata hii mimba, nitalea huyu mtoto mpaka atoshane vyenye mimi nitaeza, lakini sitawahi kuambia. Guys, mnajua huyu msichana alifanya hivyo. Oga Obinna alisikia kutoka kwa mtu mwingine ati huyo msichana alibeba mimba na Oga Obinna hakujua. Akafika akazaa mtoto msichana, Oga Obinna hakujua. And kitu yenye imenifurahisha ni venye Oga Obinna ameintroduce huyo mtoto kwa mtandao na akasema she is the fifth born of the Obinnas. Hmm? Yani hakukataa ule mtoto. Yani nimesikia kwa hiyo interview anasema kuwa ile time yenye aliambiwa about the kid, alichukua simu akapigia mama ya huyo mtoto sasa, akamuuliza nasikia nini? Naye mama akamuuliza umesikia nini? Akamwambia ati uko na mtoto? Akamwambia yeye niko na mtoto. Ako how old? Akamwambia ako 4 months. Akamuuliza mtoto ni wa nani? Akamwambia he, mtoto si ni wangu. Akamuuliza ah, uko sure huyo mtoto, hebu niambie babake ni nani? Akamwambia ni wewe. Akamuuliza why did you not tell me? Akamwambia si huku unataka mtoto, wewe si uliniambia nitumie family planning, huku unataka mtoto, mi mwenyewe nilikuwa nataka, na that's why mi nikapata mtoto and that is the end. Na let me tell you guys, the funny thing, huyo mtoto si wa Kawira. Mtoto si wa Kawira, acheni niwaambie. The funny thing, mtoto si wa Kawira, 'cause kama angekuwa ni wa Kawira tungejua. Huyo mtoto ni wa dem mwingine. Sasa imagine ule dem alienda na mimba, alafu Obinna tena akachukuana na Kawira, na sasa tena mlikuwa mnataka Hatuwezi sema ni Obinna, acheni tuseme nyinyi mlikuwa mnataka Obinna ashikane na demu, na maybe hata maybe alimkuranga. Ile kukosana ya design yenye walikosana mpaka nini show haikuendelea, maybe walikuwa wamekulana, demu wa Facebook akakasirika. Inawezekana wale watu venye waliachana, there is a lot of question mark. Yani hata kama ni kazi, yani venye waliacha kufanya hiyo kazi, there is a lot of question mark. Hata kama tunajua Kawela walipelekana sana na Oga Obinna, there was a lot of question mark cause hiyo kitu iliisha, maybe wangerudi wafanye kazi pamoja, lakini hawakurudi kufanya kazi pamoja. So lazima kuna hii kitu ili happen behind the tent yenye sisi hatukujua, lakini hakuna kitu yenye huwa inafichwa milele. One day one time tutakuja kujua ni nini ili happen. Maybe walikulana venye walikulana, maybe demu wa Facebook akakuja kuona we isitaezana. But let me tell you guys, acheni tu niwaambie ukweli. Sometimes sisi tukiwa hapa kwa mtandao tutumie akili. Yani kama unadanganywa, unatumia kwanza, unakaa chini unasoma kitu, unasoma watu. 'Cause saa hizi kudanganywa na mtandao, my friend, ni kitu, na ndio unaona watu wana, ni kitu rahisi, watu wanachanga changa tu, wanachanga bure, wanatumia watu pesa bure bure. It's the high time saizi tutumie akili, 'cause yani utapata umewaste pesa mingi, na si pesa, hata unaweza pata umewaste hata opportunity zako ukifuatilia watu wajinga, eh? Be careful, be careful guys. Imagine Oga Obinna baby number 5 and baby mama number 4. We, mlisikia wapi? Huyo ni kitombi watu wangu. Msiniambie ati analea watoto. Hakuna mtu mwenye alei. Watoto wanalelewa. Hakuna watoto, kila mtu analea mtoto. Na wenye hata hawalei watoto wao wa mama zao wanawalea. Na kama hawalei dunia inalea. But ni kitobi. To be sincerely speaking, hata kama anawalea ni kitobi. Kuruka. Imagine baby number 4, baby mama number. Hey. Sasa kuna ule sasa ule kijana anaitwa Riron. Maybe kuna watu wenye hawajui. Kuna ule kijana sasa ule mkubwa anaitwa Riron. Huyo mama yake ni mmoja. Kuna Brianna. Brianna naye mamake ni mmoja. Kuna Rora na Ada. Huyo naye mama yao ni mmoja. Na sasa kuna aka kasichana. Oh my God, nimeona kanaitwa nani? Na nikasupu, imagine kanakaa tu Obinna. Hiyo kichwa ni ya Obinna kabisa. Hata hakuna haja ya DNA. Hata yeye mwenyewe amesema hapa hakuna haja. Kanakaa Obinna kabisa. Alafu ni kazuri, kanamuita baba. Yaani kamemshika kabisa. Mnajua saa hizi huyo msichana mtoto ako na mwaka moja. 1 year. Watu wenye mlikuwa mnasema ati demu wa Facebook aolewe na Oga Obinna, yani nasikia tu nimekasirika na nyinyi sana. Nasikia nimekasirika na nyinyi sana. Niambie zile stress huyo mtoto angekuwa nazo. For sure. Angekuwa na stress za kupikia watoto hapo, anapikia watoto wa mama wengine hapo, na wa mama wao wa mama wako uhai. Sometimes mama anapiga anasema nataka mtoto wangu akuje, oh nataka kufanyika. Hizo stress zote mngeekelea demu wa Facebook. For sure, acheni sometimes tukuange real. Acheni tu tuongeange ukweli. Huyu msichana wa wenyewe na venye she's very young, hata angechizi. Angesahau mpaka na content yake. Sometimes tutumiange akili nanyi. Ai, sometimes pia nanyi tumiangeni akili sometimes. Eh? Najaribu kuambia ni content, mnanitukana bure. Guys, hizo video hata nakuja naweza niwaekea hapa vyenye watu mlinitukana. Nawaambia hii ni content. Wanasema we kwenda huko hata utaka kiangi watu mambo mazuri. Obinna na demu wa Facebook wataoana, ona venye anamtreat vizuri. Mnakumbuka ile time ya Gen Z? Ile time Gen Z wali strike wakaenda kule nini CBD. Venye Obinna alikuwa anamshika demu wa Facebook. Hey, watu wakasema hey, mnaona venye anamshika vizuri huko CBD. Saizi sasa mnaona venye kimeumana. Niambie demu wa Facebook angekuwa na stress inatoshana aje? Alikuwa ameenda kwa kitobi. Naye azae, akuwe na stress naye atupwe. Guys, imagine sijui tungelilia wapi. Tungelilia wapi? Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache. I'm happy for Obinna. Ni vizuri cause pia yeye, yani mi namrespect cause anakubali watoto wake na pia Anawasaidia. That's a big respect for him. Hata kama ni kitobi na mrespect. Kwa hiyo anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache guys, nawapenda. See you in the next video. Bye bye, much love.